Shosti Tusemezane.
Wadada huwa tukikaaga tunaanzaga kuambiana unajua ajibu message, unajua nikimpigia simu apokei. Tunakaa tunajadili, tunamsema shemeji mtu, tunakupa techniques wadada wenzio, nakwambia ukiona jibu message usimjibu na kadhalika. Lakini sidhani kama wanaume wanakaga na kusema "Oya, unajua demu wangu mimi anijibu message." Mimi nahisi wanaume wakikaga kwenye vikao vyao wataongelea mpira, wataongelea trends za biashara, wataongelea mambo ambayo yapo kwa wakati huo. Hivi kwa nini sisi tukikaga tunaongeleaga watu ambao wanaona simu zetu hawashiki simu zetu na hawasumbuki hata. Lakini sisi tukikaa tunawajadili, yani wanaume nyinyi mkikaa kwenye jina, yani kama una date mtu alafu upokei simu zake, he, na ana marafiki, wewe ndo topic. Yani siku tu ukimwona ameposti yuko na wasichana, yani wewe among of wasichana ulionao, hiyo siku wewe ulikuwa topic. Unajadiliwa na tunampa techniques za kukuattack. Kwa anaweza akatoka baada ya kikao hiyo girls meeting hapo, akaja na kikao chake akawa na techniques za kukuattack, sababu tumempa kwa sababu wewe huwezi ukawa unamtesa dada yetu hapo, upokee simu zake, ujibu message, uko busy na anakuona online, anafanyaje? Kwa nini eh? Kuona sisi tunamwambia akikupigia simu usipokee na wewe, akikutumia message nyamaza, jifanye hujaona. Akikuuliza mwambie na wewe hujaona simu yake, na yeye si alikuwa aoni za kwako. Lakini hawa watu hawa viumbe hawa wengine wanaume hawa they don't do that. Sijui, lakini hebu tuambiane, mimi naonaga hawafanyagi. Yaani mimi nina marafiki wa kiume wenyewe hawafanyi, yaani mkikutana tu wataongelea vitu vingine, wataongelea vitu vingine yani. Yaani sio kwa sababu msichana ashiki simu. Yaani kama msichana yuko kwenye new relationship ataiongelea. Baada ya hapo baba imekuwaje nini, hawana hiyo. Yaani akishafanikiwa kumpata basi stories zinaishia hapo. Sisi sasa wanaume shikeni simu, mnatusumbua sana. Topic zetu saizi za wadada wengi zinakuwa zile zile, jamani, tumeshachoka basi, badilikeni basi kidogo eh?